Beauty. Naona Ezra kajitambulisha. Hiyo ni forward.
Miss Tanzania analipwa mshahara na nani? Anayemlipa? Maswali ni mengi. Mwenyewe ashaondoka sasa. Naitwa Vance, hongereni sana, mpe hongera Miss Tanzania, nampenda sana. Naitwa Dennis kutokea Songea, anasema mnasema vijana kujiajiri, tujiajiri kwenye kilimo. Mimi nakubaliana na hili swala na mnasema kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa nchi yetu, sawa, lakini serikali mbona haifanyi jitihada za kutosha? Katika miaka yote mbona pembejeo nyingi ni za kutoka nje ya nchi? Yeye sasa ndo anasema. Na hii ndio inasababisha hata kilimo chetu hakiendelei, bei zinapanda ovyo na viuatilifu vya kilimo, kwa sababu serikali yetu haina control ya hivi vitu kwa sababu vinatoka nje. Okay, maybe yeye ndo labda mkulima ndo anajua zaidi kuliko sisi, inawezekana anachosema ndo kweli, lakini tumeona sasa hivi serikali ya awamu ya sita imefanya jitihada kubwa sana.
Sure.
Sasa hivi tuna agenda 1030, tunataka inapofika mwaka 2030 kilimo at least kiwe kimefika 10%. Kimepanda kidogo. Kwa hiyo ndio jitihada zenyewe, na tumeona miezi michache tu iliyopita serikali kupitia Wizara ya Kilimo imetoa pikipiki zile kwa maafisa ugani ili waweze kwenda kufanya kazi vizuri zaidi.
Tupo vizuri
Tumeona wanatoa pembejeo baadhi bure. Tumeenda Mtwara kama utakumbuka, tupatupa na Tamima, tumeona kuna meli pale imekuja kwa imeleta pembejeo ambazo serikali imetoa bure kwa
na Tamim na
Sure.
wakulima wa korosho. Kwa hiyo ndio jitihada hizo ambazo serikali inaendelea kuzifanya.
Serikali inafanya.
Vinginevyo tupo na mwanangu sana yani.
Kamanda kabisa.
Mwanangu kabisa yani, mwanangu kabisa. Hapa juzi juzi hapa tukaingia kwenye mgogoro kidogo, lakini mgogoro wa kimya kimya.
Baridi, mgogoro baridi.
Jamani, unakumbuka kuna kipindi hapa nilipigwa sana huko mitandaoni. Sasa nikawa naona kuna account inaitwa Nay True Boy.
Nay True Boy.
Nikasema jamani, Nay, hata wewe ni wa kunichapa mimi?
Inakuchapa vilivyo.
Kweli wewe, yani na hasira na mapo. Nay asema jamani, sio mimi yule.
Sio mimi, yes.
Mimi ya kwangu ni Nay the True Boy.
It's a true boy, yeah.
Ile ni Nay True Boy.
Ah.
Basi nikamuelewa, lakini nilimind.
Yeah.
Ukajua labda katumia fekero.
Nikasema kweli Nay na wewe? Yaani of all people.
Kazunguka.
Alafu tunafahamiana vizuri kabisa.
Yeah, yani tunafahamiana mimi na wewe tangu enzi zile niko kule jamani.
Yeah, sure. Kabisa, kabisa, kabisa. Siwezi kufanya hivyo. Unajua, kwanza kabisa mi sio mtumiaji mzuri sana wa Twitter. Ukiangalia hata akaunti yangu ambayo ndio official kabisa, Twitter Nay True Boy, Nay the True Boy, huwa si tweet mara kwa mara. Inaweza kapita miezi miwili mitatu sija tweet. Lakini kuna watu wanatumia hizo fursa. But ni fursa ambazo wanazitumia vibaya.
Vibaya.
Umenielewa?
Sasa kwa mfano huyo ambaye nadhani sio tu mimi, inawezekana watu wengi sana wamekumind kwa sababu jinsi anavyoandika kule, yani ya ni hatari.
Sure. Ilikuwa ni hatari kabisa.
Sasa unafanyaje sasa?
Nilimripoti. Kuna kipindi kuna vitu aliandika ambavyo vilikuwa kidogo viko sensitive sana.
Sensitive.
Umenielewa? Nikamripoti. Pia nilimfuata mpaka DM. Bahati mbaya akanikataa akasema wewe ndio sio Nay, mimi ndio.
Ina mkata.
Akanikataa akaniambia wewe sio Nay, mimi ndio Nay, akaniblock.
Mimi ndo Nay mwenyewe.
Umeona? Bahati nzuri naona ile account sasa haipo karibu miezi 6 7 hivi.
Haipo eh?
Haipo kabisa.
Okay.
Yeah.
Ai, na mimi nilishuhudia kutandikwa na hiyo.
Alikuwa anawachapa vile.
Si mchezo.
Nilitandika kweli kweli.
Yeah.
Basi sawa, karibu sana Nay. Lakini ulipotea miaka kadhaa usikiki, yani kwa maana ya tukikutafuta hivi hatukupati.
Shakaribia. Kimya.
Yani leo hii tumekupata tuamini. Mae hatimaye uko hapa. Nini ambacho kilikufanya umepotea?
Mimi kuna wakati naonaga sina sababu ya kuzungumza, sina sababu ya kufanya nikakae kwenye kamera, sina sababu ya kukaa kwenda redioni. Inabidi tu nikae kimya.
Kuna wakati ukienda sehemu huna sababu ya msingi utaongea vitu ambavyo vinaweza vikakushusha.
Ndio.
Umenielewa?
Sababu unalazimisha kuongea.
Unalazimisha kuongea na cha kuongea huna. So mimi bahati nzuri nawezaga kujicontrol kwenye hilo. Nikiona sometimes saizi mimi sina kitu cha kunifanya niende kwenye media, huwa siendi kwenye media. Ndio maana ilikuwa shida kidogo, baadhi ya media watu walikuwa wanalalamika, bwana unatoa nyimbo hatukupati kwenye interviews nini. Nilikuwa nataka mziki wangu uchukue nafasi kubwa kuliko mimi kuwa mzungumzaji wa mdomoni. Mimi sio Mwijaku, mimi sio Baba Levo, mimi ni mwimbaji.
Wewe sio chawa.
Mimi sio chako. Kazi yangu iliyonifanya watu wakanifahamu, wakanipenda, nikaiweka mbele, maneno nikaweka kidogo sana huko nyuma. Ya ndio maana
Na uliwezaje sasa kuimudu hiyo? Kwa sababu unajua sisi tunajijua.
yeah, sure.
Yaani wewe ukikutana na mimi kwenye engo afu usitokee, basi wewe ni master.
Noma Ni kweli. Niliweza kwa sababu mimi kuna lifestyle ambayo naishi. Bahati nzuri ni kwamba mimi unaweza ukakutana na wasanii wote wakubwa unaojua labda wanajifanya expensive kwenye sehemu za starehe, lakini huwezi kukutana na Nay wa Mitego.
Huonekani kirahisi rahisi.
Mimi sio mtu wa kupatikana kirahisi. Mimi nina lifestyle yangu ile, unaweza ukanikuta Manzese. Sasa kama utaweza kunitafuta Manzese ukanikuta sawa. Unaweza ukanikuta nyumbani kwangu, studio. Hizo ndio sehemu ambazo zinapatikana sana, na pia najua huwezi kuja bila taarifa, kwa sababu tukija bila taarifa hatutoonana. Umeelewa? So ni moja kati ya vitu ambavyo vinanisaidia mimi nikisema this time sitaki media, this time sitaki kuzungumza, nitapeleka muziki tu. Inawezekana kwa sababu mi sio mtu wa kujichanganya sana. Yeah.
Okay.
Mm.
Mimi marafiki zangu wananisemaga sana kina Boki. Kija upendi kutoka, upendi kuonekana, mpaka kuna wakati nasema inawezekana mimi nakosea eh?
Mm. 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 Eh.
Lakini wewe umenitia moyo.
Yeah, inasaidia, unakuwa na utofauti fulani hivi.
Anyways,
Yeah.
Na watu hawakuonioni.
Ukionekana sana pia watu wanakuchukulia poa.
Watu wakikuzoea sana ni sahihi, wanakuchukulia poa, wanakuona wewe ni kama wao labda wakati mwingine.
Yeah, sure.
Au inawezekana alikuwa hakujui sana. Sasa anapokuwa anakuona anapata nafasi ya kukujua, ndio dharau zinapokuwa zinakuja.
Mm. Anakuona, kujua baadaye anakuwa matatizo.
Yeah, tupo tutarudi na wewe, lakini kuna kitu fulani nataka Ezra anipe, maana naye ameshasema yeye hapendi, anapenda kazi zake zionekane zaidi kuliko
Yeah.
Mm.
kuongea.
Yes.
Sasa tupate kazi, alafu tukirudi tutaongea kidogo tena.
Sawa.
Twende wote, twende wote, twende, twende wote, sisi twende, twende wote. Wewe ni mchungaji na unakula kondoo msikitini, unakula kitimoto, mke una mchepuko, unalala kwa mlupo. Ayayaya, kumbe na wewe upo. Afande, unakula rushwa unakataa, sista unatoa mimba utaki kuzaa, unakesha baa nyumbani, mke watoto analala njaa, panda unavunja nazi, unaloga wenzako asipate kazi. Mbona ipo wazi, unakwenda kanisani kutafuta manzi. Mungu anakuona ukiwanga, Mungu anakuona ukidanga, hata ukienda kwa waganga ukinitega na moja kanga, Mungu anakuona ukipigapiga mkeo, bado unayaweka kwa mitandao, unatoa na roki za cheo, unatembea na mtoto mdogo kama mwanao. Wewe ni mchungaji na unakula kondoo msikitini, unakula kitimoto, una mke una mchepuko, unalala kwa mlupo. Hey, ayayaya, kumbe na wewe upo. Unapenda umbea kuliko kula, nikifanikiwa tu na fura, upende samaki unataka chura. We ni mtu gani? Unafiki, uzinzi, uongo, ulevi, baba mwenye nyumba unanyanyasa wapangaji. Mungu anakuona unayefanya dini mtaji, unayetumia madaraka kama fimbo, kisa maarufu ndio maringo, penzi unasema upo singo, unatumia vumbi la Kongo. Mungu anakuona ukiwanga, Mungu anakuona ukidanga, hata ukienda kwa waganga, ukinitega na moja kanga. Mungu anakuona. We ni mchungaji na unakula kondoo
Msikitini, unakula kitimoto, una mke, una mchepuko, unalala kwa mlupo. Ayayaya, kumbe na wewe upo.
Kianzaga Unaona complicate, unataka kuwa juu chini haujaset. Pumbavu, hebu kwanza chukua siti. Nikuulize swali, na dada msanii, mashemeji zako ni ma DJ, kumbe watangazaji na wasanii, mapromota na kina nani, hawezi toka eti mpaka wamnani. Karibuni wadau wake kwenye game ya kwasa kwasa, huku refa ni Boss Ruge, kuna wakina Dar es Salaam viherehere, mkubwa Fella kidogo kuna mbele ya moto Belisa, hivi kuna miliki nyumba au mwenye gari, baraka za picha.
Oh.
Tela.
Sawa, hiyo ilikuwa yani Nay Fiesta ya mwisho mwaka 2019, afu ndo uliondoka na kijiji, yani
Taifa.
Vuluga kabisa.
ulifunga, yani taifa ile ilizizima yote ilisimama.
Noma kabisa.
Nini ambacho unakumbuka kwenye hii show?
Kitu ambacho nakumbuka kwenye hii show ilikuwa ni fiesta ya kwanza nadhani ambayo ilifanyika uwanja wa Taifa. Kila msanii aliongea la kwake kwamba anaenda kufanya maajabu. Lakini ambacho nilikuwa na uhakika nacho mimi, so nilikuwa najua kabisa ni kama fiesta yangu hivyo ameniandalia.
Yani hii ni show yangu.
Kufuatana nilikuwa najua kabisa hii inaenda kuwa ya kwangu.
Jambo langu hili.
Ijapokuwa kila msanii alikuwa anaamini kwamba anaenda kuua, but mimi nilikuwa na asilimia nyingi zaidi mwenyewe binafsi, ukiachana tu na yale maneno ya tambo za hapa na pale, kwa sababu unajua kazi yako. Location ni ya raia wangu, yani Mbagala, uwanja wa Taifa.
Oh yeah, maeneo yako kabisa.
Kwa hiyo nakutana na wanangu wale wenyewe kama niko Manzese.
Yaani kaa uko Manzese.
Ukizingatia mi ni rais wa mitaa yote, mitaa inanielewa, mitaa inaamini kabisa, mi ndio mchizi wao, mi ndio mtu ambaye nawasemea always. Kwa hiyo ukinipeleka pale unanikutanisha na watu wale wenyewe ambao wanasikiliza mziki wangu muda wote, wanaamini kabisa mtu wa kumsikiliza kwenye huu mziki ni Nay wa Mitego.
Wenyewe.
Kwa hiyo nikasema kabisa hawatoamini macho yao, lazima niwanyoshe.
Lazima niwape kitu.
Na kweli kabisa sijui kama kuna mtu alifanya zaidi yangu. Mi nilifanya, nilimaliza.
Ndio.
Nilivyomaliza, na nadhani show zilikuwa zimeishia pale, kwa sababu nilikitikisa kijiji nikaondoka nacho, nikamwambia sasa wanangu, hapa tulipoishia, hao wengine wasikilizeni, mi tumeenjoy, tumemaliza.
Imetosha.
Yeah.
Okay. Aha.
Mungu anakuona ukiwanga, Mungu anakuona ukidanga, ukinitega na moja kanga.
Wanga wanga, Mungu anakuona kidanga. Kanga.
Moja ya unajua Nay bwana, wenyewe wanasema ubora wake ama uhodari wake sana sana nadhani upo kwenye maneno, vitu ambavyo unavyoimba vinashuka chini kabisa kule, kwenye maisha ya watu kabisa.
Maneno. Yeah, sure. Vibaya, sure. Kwenye maisha ya watu yale ya kila siku.
Na wakati mwingine anaongelea sukari imepanda, sijui anazungumzia sijui nini huyu, yani hivyo.
Ndio vitu nadhani ambavyo watu wanataka kusikia.
Okay.
Ijapokuwa artisti wetu wa kibongobongo wanaogopa, wakati hiyo sio dhambi. Unajua tunaweza tukawa tuna kiongozi, kama unampenda kiongozi ili aendelee kuwepo pale alipo, aendelee kutuongoza, lazima umwambie ukweli.
Yeah, sure.
Umenielewa? Niliwahi kusikia mama akisema mapambio mengi sana wala sio mazuri.
Sio mchongo.
Umenielewa? Kuna wakati lazima tuwakumbushe kwamba huku kuna vitu haviko sawa. Watu wanataka kusikia kitu fulani kikiweko sawa. So sanaa ina uwanja mpana sana. Ukifanya kwa nia nzuri wala sio mbaya, na ndio maana kuna kitu kimoja ambacho naweza nikakizungumza leo kwa mara ya kwanza. Kwenye generation yetu sisi wakati tunaanza kutoka tulikuwa wengi sana, lakini I'm telling you, maybe nimebaki mimi na watu wawili au watatu, wengi hawapo.
Kwa nini?
Kwa nini hawapo? Design tu ya mziki ambao walikuwa wanaofanya. Unajua hata wenzetu Ulaya ambao tunawasikia kila siku, kuna wakati wanarudi kwa jamii. Matatizo yakitokea wanaimba kuhusu matatizo ya wananchi.
Yeah.
Yes.
Umenielewa? Lakini artist wetu umenielewa, artist wetu wa kibongobongo hawafanyi hivyo, na ndio maana ukipotea watu hawawezi
We are the one.
Mazima.
kukukumbuka. Umenielewa? Mi leo bado nipo na huwezi kunisimamisha na msanii yoyote kwenye show Bongo hii ukahisi hata survive.
Akasimama.
Kwa nini? Yaani wewe unafanyaje? Yaani wewe unafanyaje?
Siri ya mchezo hapo ni nini?
Tuambie, maanake Mungu anakuona. Usio unatumia kidogo.
Hakuna ninachotumia zaidi. Nilifanya choice nzuri ya watu wa kuwaimbia. Nilichagua kuwaimbia walalahoi wenzangu. Unajua asilimia kubwa ya Watanzania ni walalahoi.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa upande wao, hao ndio wengi zaidi. Umenielewa? Mimi nilichagua kuwa upande wao. Naimba mziki wa design fulani ili nipate hela.
Umenielewa? Kuna wimbo kama Mungu anakuona na kula ujana, lakini kuna wakati naimba wimbo kuhusu matatizo ya walala hoi wenzangu.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo wanakuwa na kumbukumbu ya kwamba huyu ni mtu ambaye sometimes anatuzungumzia, anatusemea.
Mm.
Kwa hiyo nadhani labda hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinanifanya mimi niendelee kuwepo. Kuna watu wanaweza kusema, ah, bwana, huyu bwana raundi hii ana mganga mkali sana.
Ah.
Kumbe ni kazi, ni kazi.
Na inasemwa huko kwenu kwamba mnafanya hayo mambo sana ili usijui ujulikane sana.
Ya sure, najua.
Unakuta mtu hata haimbi kivile, yani ana maajabu, lakini mkubwa, yani kila kona anatajwa.
Hivyo Lakini unajua wasanii wa design hiyo muda wake ukiisha huwa anapotea kabisa.
Chali Chalinze.
Umeelewa?
Mm.
Ikifika muda wa kuondoka, anaondoka, mnasahau. Lakini kama kuna vitu vya msingi ulifanya ukatengeneza legacy nzuri, hata kuna wakati huwa sitoi nyimbo hata mwaka mzima, lakini nikisimama kwenye show hutoamini macho yake, kwa sababu kuna mziki nimeutengeneza unaishi. Hata nisipotoa, kuna wakati watu wakijikumbushia kuna vitu vimetokea, wanaona ah, bwana, mwamba hiki kitu alikiongea.
Mm.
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 Kwa ndo maana hata nikisimama kwenye stage bado tu nitawasumbua. So tunafanya vitu luxury sana.
Mm.
Kuna vitu na kuna mziki inabidi ufanye kwa ajili ya uishi.
Mm.
Tatizo linaweza likatokea miaka 5 iliyopita, kuna mtu alishawahi kuimba nyuma tayari, hata usiku ukisimama stage atajua kabisa bwana, hii ngoma juzi tu bwana, mimi nimekutana na matatizo ya design hiyo.
Mm. Kitu kama hicho.
Kwa hiyo lazima mtu anaona unamgusa. So hivyo
Huwa unakaa na nani na nani kupanga show? Yaani kwamba tuna jambo, timu yako.
kwenye timu yangu mimi nina watu watatu.
Mhm.
Kuna roadshow manager wangu anaitwa Kudabua.
Mm.
Mm.
Kudabua master.
Na mtu wangu wa digital anaitwa Frank Kibonge.
Mm.
Hii kuna wakati hata meneja wangu Mark huwa anakaa pembeni kwa sababu anajuaga hii
Mm.
Ah, Mark
safu.
Hapa tumwachie
wa Maua.
Yes, Mark,
Ah, ni meneja yako pia Mark.
kibonge hapa.
Mark wa Maua ni meneja wangu pia.
Okay. Mm.
Huwa anakaa pembeni anajuaga kwamba wale watu wangu wanajua show ya design fulani inabidi tupange playlist hii.
Mm. Mm.
Show ya design fulani inabidi tupange playlist hii. So hawa watu wawili ni watu ambao wanakaaga nao, tunavutana na kweli tunapataga kitu kizuri. Ndio maana unaweza ukaona show zangu mimi ni tofauti tofauti. Tukienda Temeke nitakuchapa kitemeke Temeke.
Mm.
Mm.
Tukienda sijui Sumbawanga, sijui tukienda Iringa utakuta nitakupeleka Kiiringa Iringa na watakaa. So watu wangu hao wawili wananisaidia sana kufanya playlist yangu ikawa nzuri.
Okay.
Kwenye show yako mfano hii ya Fiesta hapo 2019 hiyo, kuna watu wengi sana wamehusika hapo.
19.
Huwa kawaida kuna kama kiasi gani kinatoka kwa, yani kuna watu wanakipata kupitia Nay kuelekea kwenye show?
Huwezi ukaamini. Mimi kwanza napenda muziki, mimi chizi muziki.
Yes. Aha.
Ukiangalia historia yangu mpaka kuwa mwanamuziki nimepitia magumu sana.
Mm.
Yaani ni ule ubishi kabisa, na Mwenyezi Mungu akaniambia, hey, hey bro.
Nenda mzee.
Basi nenda, umeng'ang'ana mno.
Yes.
Kung'ang'ania kumbe kunafaa eh?
I'm telling you. Yaani usije ukakata tamaa hata dunia ikwambie kwamba oya wewe huwezi.
Asante. Eh.
Mm.
Mm.
Kama unaamini kwenye unachokifanya, endelea kukipambania.
Mm. Okay.
So mimi naipenda kazi yangu.
Mm.
Ikifika time ya show na make sure timu yangu nailipa vizuri kuliko labda mimi mwenyewe.
Eh bana eh.
Mimi nishawahi kufanya shows.
Mm.
Niliwaambia waandaaji, sikiliza, kwa sababu mimi na nyinyi tunaelewana vizuri sana, hii show mimi sitaki mnilipe, lipeni hawa watu wangu.
Mm. Watu wangu
Hawa watu wangu hawa make sure wanapata treatment nzuri, walipeni wao, mimi nitakuwa sawa vibaya mno wao wakiwa sawa, na nitafanya show nzuri kuliko ambavyo mnafikiria.
Waishi vizuri.
Ni kufuatana na budget ambao walikuwa wananiambia na ile show mimi nilikuwa nahitaji.
Mm.
Kwa mimi hii hela hainitoshi, kwa sababu mimi na nyinyi tushafanya kazi nyingi, twenzetu hivi, walipeni hao.
Simameni na hawa watu.
So timu yangu kwanza, mimi wapate mchuzi, wakae vizuri, akili yao hii sense kabisa, bwana hapa inabidi ufanye hivi ufanye hivi.
ipate mchuzi.
So timu yangu mimi ni mbele kabisa, alafu mimi wanafuata.
Ili usio unajipanga mara unaambiwa wewe mwanangu hatujala ujue. Wewe mwanangu unajua da mwanangu hatujui hata tunalala wapi hapa.
Sure.
Yeah.
Sure.
Yaani mambo mengi mengi. Nay bwana ambavyo tunamfahamu, ambao sio mimi, watu wanavyosema. Ni mtu rude. Yaani Mtu mkorofi sana, a rude person.
Tukutu.
Sure.
Ndio ambavyo yani uko branded hivyo ya kwamba a rude person, rude person.
Image yangu iko hiyo.
Hiyo unadhani kwa nini watu wanakufikiria hivyo? Na mimi kwa sababu mimi nakujua, wewe ni mtu poa sana.
Yeah, sure.
Yaani huna shida.
Yeah, sure.
Lakini huko nje unaonekana hivyo.
Hiyo nilitengeneza mwenyewe. Umeelewa?
Ulitamani watu wakujue hivyo.
Yaani unajua wakati na ukiangalia hata nyimbo zangu za nyuma nilitafuta utofauti ili mimi nitengeneze safari yangu mwenyewe. Yaani wewe hata ukinifuata huku utachemka tu njiani. So ninavyopita mimi akili yangu kidogo unaweza ukawaza kama siko sawa hivi. Umeelewa? Ili uweze kufanikiwa, je, unaweza kujitune na wewe ukaonekana hauko sawa? Lakini pale ninapojiweka patakuwa sawa zaidi kwa sababu nimetengeneza njia ya kwangu peke yangu.
Ya kwako.
Au ndio hiyo kwa sababu upende watu wakuzoezoee. Sababu watu hawawezi kumzoea mtu mkorofi.
Mimi kuto kupenda watu kuto kunizoea, hiyo ni tangu zamani. Tangu zamani, yani tangu nikiwa mtaani. Mimi huwezi kuwa rafiki yangu kizembezembe. Mpaka ukiwa mshikaji wangu mimi nimekupitisha. Nisipokupitisha ukae ukijua tu, so yani sana tutasalimiana kama tutasaidiana, lakini huwezi kuniingia na huwezi kuwa mshikaji wangu.
Utapambana sana. Yeah. Hi, ziende.
So hiyo nilitengeneza na ndio maana hainisumbui. Lakini mtu yoyote tukijuana anagundua kwamba bwana, kumbe yuko hivyo.
Mbona mwana tu yani hana shida. Yeah.
So ni kitu ambacho nikitengeneza mwenyewe naona fresh na kimenisaidia kuwa Nay wa Mitego kweli. Yeah.
Sasa ndo tumezindua msimu, tumezindua mwaka mpya wa burudani, mwaka 2022.
I see.
Naamini wasanii wengi sana wana hamu na Fiesta.
Kweli.
Wengi sana tumewasikia wakiwa na bwana Fiesta vipi, na huko mtaani wako maswali yalikuwa mengi sana.
Kweli kweli.
Vipi Fiesta mbona imekufa? Kuna watu kabisa walikuwa wanasema mbona bro amekufa na Fiesta?
Ni miaka miwili, miaka miwili haija nani.
Yeah, hivyo. Miaka miwili hapa tulikuwa tumesimama, lakini kitu kikubwa kumwambia tu mtazamaji kwamba issue ilikuwa ni corona, lakini pili issue ilikuwa uchaguzi mkuu.
Uchaguzi, sure.
Kwa hiyo tukawa tunapisha hayo matukio hayo ambayo yalikuwa yana taifa zima linaangalia huko.
Makubwa kitaifa.
Kwa hiyo mwaka huu tumerejea. Hivi picha ukivuta yani, ukiangalia ulichokifanya 2019, yani ukivuta picha unajiona mwaka huu.
Sasa Fiesta inafanyikaje bila rais? Unajua mimi nikisikia Fiesta huwa roho yangu inapata amani sana, kwa sababu ni moja kati ya jukwaa kubwa sana linalotengeneza brand za wasanii, linalokutanisha wasanii na watu wao, ni sehemu ya pia wasanii kuingiza kipato.
Kwa nini?
So ni jukwaa kubwa sana. So vipaji vipya.
Lakini ni sehemu pia ya kupata vipaji vipya.
Fiesta imetengeneza wasanii wengi sana. Umenielewa? So nikisikiaga Fiesta najisikiaga proud kwa sababu unajua kabisa tunaenda kazini.
Wakati wetu.
Kazini sasa.
Yani kwamba tunaenda kazini. Fiesta ni sehemu ya kujua, je, nilichokifanya mwaka huu au mwaka jana
Kimeeleweka?
Kimepokelewa.
kimefika kwa wananchi? Umenielewa? Na ndio maana kama haufanyi vizuri hauwezi kuwa kwenye Fiesta.
Yeah, sure.
Out boy.
Umenielewa? So nikisikia Fiesta naona okay, sasa ni wakati
Muda wa simu za Ray Jones. Simu za akina Simple, akina Fauzia ndio hizi.
yes, ukiona hiyo simu haijaita, inabidi uende studio ukakeshe sana.
Imekuwaje sijaitwa?
Pia nadhani ukifika msimu wa Fiesta unakuwaga ni kama holiday.
Bana.
Kabisa.
Maana ndio maana na imani kabisa mwaka huu inaweza kawa kubwa zaidi kwa sababu watu wameimiss miaka miwili.
Wana hamu nayo.
Umenielewa? Kitendo cha kutangaza msimu wa Fiesta najua kumewaka yani.
Yaani uko mtaani, yani kuko
Watu wako
Mtaani kumewaka.
hivyo yani.
tayari yani.
Nadhani mwaka huu itakuwa noma kabisa. Kukosa Nay wa Mitego Fiesta labda ingekuwa inafanyika Masaki,
Utaandamana. Au wananchi wataandamana?
sio swala la kulia. Ingekuwa inafanyika Masaki ningekuwa kidogo na doubt, lakini kwa sababu Fiesta ni sehemu ambayo president anasikilizwa zaidi, wananchi wanaokuja pale ni asilimia kubwa ambao wanamsikiliza zaidi Mr. President wa kitaa.
Rais wao wa kitaa.
Tutakutana kwenye majukwaa kadhaa ya Fiesta.
Okay.
Slogan ya Fiesta mwaka huu unaionaje?
Weka maneno.
Weka maneno.
Moja kati ya vitu ambavyo Clouds always wanafanikiwa ni kuwa na ubunifu wa baadhi ya vitu ambavyo huko mtaani vinaishi sana.
Ndo tobo letu hilo.
Slogan fulani hivi noma kabisa. Kuna wakati unawaza, "Ah, bwana hawa watu wanawaza nini?" Weka maneno bonge la slogan. Yani bonge la slogan. Niseme Fiesta ni brand na Fiesta ni uhai wa kitu ambacho ni kama moyo ambao upo kwenye, ukisema Clouds ni sehemu ya Fiesta.
Yeah, sure. Fiesta.
Ndio maana watu kama miaka miwili mitatu watu wamelalamika, mbona Fiesta ipo, mbona Fiesta ipo. This time niseme Mungu ni mwema, Fiesta imerudi tena, watu wajiandae. Tayari kumeshawaka huko. Huo mkoa unaoenda kuanza, najaribu kuvuta picha kwamba itakuwa ni sikukuu ya design gani.
Okay, waambie watoto wadogo tumerudi. Waambie watoto wadogo Fiesta hii hapa imerudi. Okay, sawa sawa.
Moto utawaka for real kabisa. Kweli, unajua ikifikaga time wakisema sasa Fiesta imeanza, unaona tu nyimbo za wasanii zinatokaga kama 200 hivi mpaka sasa jamani, basi
Basi, yani hapo reception, yani mpishano unakuwa hivi.
Tupeane we
Basi sawa, sasa Nay, wakati tunaenda mwisho kabla tupa hajauliza na hela kwake. Tukio ambalo unalikumbuka Fiesta. Najua umeshiriki Fiesta nyingi. Yaani Fiesta ambayo unasema da mwanangu ile Fiesta. Ukiacha hii show ya mwisho ambayo ulisepa na kijiji. Show Fiesta ambayo unasema da mwanangu ile Fiesta. Yaani tukio lolote ambalo wewe limekuachia alama mpaka sasa hivi.
Na Fiesta ambayo naikumbuka, sitokuja kuisahau hata siku moja. Ilikuwa ni Fiesta ya Moshi. Sikumbuki ilikuwa kama 2017, 16 kama sikosei.
16.
16. Ni Fiesta ambayo sitokuja kuisahau kwa sababu ilifika time mi show zote nilikuwa nafunga show. Nakumbuka Moshi ilikuwa ni show, baada ya Moshi tulikuwa tunakuja kufunga Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaomba bwana, jamani, na mimi naomba ni enjoy kidogo kuimba asubuhi kila siku, naomba basi niwekeni hapa katikati, umenielewa? Kwa sababu ndio tunaelekea kumalizia, afu hapa tuko na watu wengi, wasanii wengi hapa ni nyumbani, umenielewa? Basi naomba niwekeni hapo katikati. Kusema kweli kabisa, kuna watu walijikanyaga wakaniweka katikati.
We!
Nilivyopanda nakumbuka show haikuisha.
Du.
Niliimba nyimbo kama tatu hivi. Lile jukwaa walikuwa wanataka kuling'oa.
Eh bwana.
Nakumbuka marehemu Ruge alikuja akastopisha show yangu. Zero, nakumbuka DJ Zero alikuwa ndio kwenye mashine.
Zima.
Show ilizimwa kama muda wa nusu saa.
Da.
Kwa nini ilikuwa yani
Yaani nilivyopanda pale juu, ule umati ulivuruga. Unajua walikuwa wamefungiwa, kuna uzio walikuwa wamefungiwa, ule uzio wakauvunja.
Da. Du.
Kwa hiyo wakaja mpaka stage. Kwa hiyo ikawa wameingia mpaka chini ya stage, ile stage wanaitingisha hivi.
Eh bwana.
Marehemu Ruge akapanda stage akamwambia Zero zima. Nay shuka.
Du.
Ikabidi nishuke. Mimi performance yangu iliishia pale. Ninachokumbuka, kesho yake asubuhi marehemu Ruge aliniambia unatakiwa usirudi da. Hii ni kimya kimya.
Du.
Leo nawaambia watu ambao walikuwa wajui. Hii ni kimya kimya. Kwenye show yako kuna watu waliumia sana.
Yeah.
Inabidi uende hospitali ukawape pole.
Da. Eh bwana.
Hiyo ni fiesta ambayo sitakuja kuisahau. So mimi na timu yangu,
Yaani watu waliumia lakini kwa sababu ya yale mapenzi, ile love waliokuwa nao.
yale mapenzi yani ilikuwa noma. Alafu unajua Moshi mimi ni nyumbani. Unajua, alafu ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza mimi na perform Moshi.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni noma kabisa, ni fiesta ambayo sitokuja kuisahau kabisa. Ikabidi nikaenda hospitali pale, kucheki watu, baada hapo bwana, situ ile Costa ya Fiesta ikatuacha, ikabidi chukuliwe gari basi turudi Dar es Salaam.
Cheki wana.
So ni fiesta ambayo sitokuja kuisahau.
Okay.
Dude la atakuoa nani?
Baba mwenye nyumba jamani.
Sasa wewe ndugu yangu na tulia, mwisho wa mwezi si bado?
Baba mwenye nyumba anakuangalia hivyo eh.
Atakuoa nani? Umefanya na Stamina, eh? Yupo Stamina na Mabantu eh?
Na Mabantu. Yeah, sure.
Ikitokea Nay hapa, Stamina hapa,
Mabantu.
Mabantu hapa kwenye jukwaa la Fiesta, mnyukano unauonaje? Mko pamoja pale?
Nadhani kama ikiwa hivyo labda hiyo ratiba nadhani labda sijui iwe mwishoni, maana hiyo show itaisha.
Hasa wewe na Stamina. Eh?
Manake tusije tukapata majeruhi.
Noma kabisa. Anajaribu kuimagine hiyo show, yaani kwamba mimi, Stamina, Mabantu,
Mabantu.
Jukwaa moja.
Du. Basi sio mchezo.
hiyo ni hatari kubwa sana, yaani ni noma kabisa.
Okay, sawa. Una project yako na Alikiba?
Yes.
Na ndo project ambayo current, eh?
Mpya ina siku kama 7 hivi.
Ina siku 7 hivi imetoka. Ikoje hiyo?
Ni moja kati ya ngoma ambazo na imani this time zinafanya vizuri sana. Ni collab ambayo watu maybe hawakutegemea hata kidogo. Yaani imekuwa kama surprise kwa watu, yani kama tumewa surprise. Na imani tumesha release video na inafanya vizuri, inaitwa Nikikuona.
Inaitwaje? Nikikuona,
Hii ni ngoma na imani ni mziki ambao unaweza ukaishi kwa muda mrefu sana.
Ukimwona utamfanya nini yani?
Mimi nikimuona tu nachanganyikiwa, jasho linanitoka.
Acha we, acha bwana we.
Ni wimbo ambao nimekaa miaka 5 sijawahi kutoa wimbo wa mapenzi. Huu ndio wimbo wangu wa mapenzi mpya baada ya miaka 5.
Huba, huba, huba.
Huba. Na bahati nzuri ni kwamba unajua ukiwa kwenye mi labda niwaambie mashabiki wangu hawajui.
Nay mapenzi.
Mimi sitoagi nyimbo za mapenzi muda mrefu kwa sababu nisipokuwa kwenye mapenzi siwezi kuandika mapenzi.
Oh, so sasa hivi uko kwenye huba, huba zito.
Zito.
Mimi na yeye mapacha nini? Mimi na yeye ni mapacha, eh?
Ndio maana mimi na wewe washikaji.
Okay.
Nipo kwenye mahusiano ambayo yananifanya na enjoy, na ndio maana tulivyokutana rais na mfalme,
Ni yule hivi ni yule binti au mpya?
ili penzi ni sio jipya sana.
Jipya. Lina muda gani? Nataka nijue kama ndio yule yule ambaye uliimba imba naye au?
Hapana.
Ah, ushabadilisha.
Ila tumedumu muda mrefu.
Yule mlikaa
Eh,
Tumekaa karibu miaka 5.
Mmejitahidi.
Lakini this time hatuko pamoja. Ana mahusiano yake tayari.
Nasikitika. Anyways, tuendelee.
Umeelewa? Na mimi nina mahusiano yangu.
kwa hiyo rais na mfalme.
Rais na mfalme.
Kwa huba, okay, tuendelee.
Najaribu kuimagine siku moja rais na mfalme tuko kwenye stage hii moja ya
Du.
Na itatokea Fiesta lazima iwakutanishe pamoja.
Fiesta. Yeah, hilo nalijua.
Lazima. Lazima.
Nadhani hebu imagine na Chapa na Stamina na Mabantu. Tukimaliza tunaingia rais na mfalme.
Ah, hatari sana.
Hiyo kama unavyosema labda iwe asubuhi.
Nay tunakushukuru sana kwa kweli.
Eh bwana, na
Mimi nimefurahi sana kukutana na wewe. Muda mrefu sana sijakuona, sijakusikia.
yeah, for real.
Nadhani sisi ndo TV ya kwanza kwa mwaka huu tangu umeanza.
Yeah, sure. Kwa mwaka huu ya ni kweli kabisa. So hizi ni blessings za kutosha.
Bwana Kija, swali moja la mwisho bwana. Na nani yule nakutana sana kwenye mitandao, atakayemuona Nay nalipa, sijui polisi atakayemkamata Nay namlipa. Kalisa, mbona mimi nakuona hapa? Wao wanakutafutia wapi?
Ukibishana na kichaa utaitwa kichaa.
Una shida gani na wewe mtu?
Unajua ukiwa bafuni unaoga, kichaa akaja akabeba nguo zako, ukatoka bafuni uchi ukaanza kumkimbiza, wewe ndio utakuwa ni kichaa.
Unamtiririsha.
Sawa basi ndio tuweke kituo hapo. Asante sana Nay, lakini ningetamani sana Ezra Jazie tuone nikimuona, na mimi nataka kumuona, nisikie akiniona hata nifanya nini, hata nipa nini, huba litakuwaje jamani, huba. Tutarudi. Sam na Ali kule Mbeya ndio ambao tutajiunga nao baada ya hiyo nikimuona, ambapo anazungumza na mkuu wa wilaya ya Songwe Simon Simalenga.
Fiesta 2022. Weka maneno.